Na ninapovuta taamuli, sio sawa, na zinanijia fikra mkururo, napata fikra mkururo. Kipindi cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu alikuwa na mtazamo fulani na alikuwa ni mtu katika mlima wa peke yake, alikuwa ni kama Musa. Alichukue taifa la Tanzania alipeleke kwenye nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa. Sasa Mwalimu alikuwa anahitaji viwanda na alikuwa anahitaji teknolojia. Tulihitaji, hatukutaka, tulihitaji going forward. Sasa katika jitihada za kutafuta tafuta miundombinu, na Mwalimu alikuwa ni kiongozi si tu wa Tanzania, alikuwa ni kiongozi wa bara zima la Afrika. Kwa taarifa yako, ndiye yeye aliyewachagulia Afrika rafiki. Uchina alikuja kwa sababu Mwalimu alimwalika na kumtambulisha kwa Waafrika. Urafiki wa Afrika na China Mwalimu aliinitiate. Hata maneno hayo amesema Mugabe kabisa kwamba baada ya watu wa Ulaya, Waingereza kuwa kigeugeu na wa Amerikani kuwa kigeugeu, Mwalimu akahamia kwa Wachina. Sasa Mwalimu kabla ya kuhamia kwa Wachina alikuwa analitaka teknolojia. Aliwahi kumwendea Marekani kipindi fulani fulani, akamwambia, bwana ndugu, sisi tunahitaji reli, tunahitaji reli, tukiipata mambo yetu yatatuendea barabara. Sasa wao wakamwambia, bwana, unaitaka reli? Mwalimu akasema naam. Akaambiwa reli ya Tanzania na Zambia, ile Tazara, ile railway itatakiwa ipite Zanzibar. Reli ipite Zanzibar. Sasa Mwalimu alikuwa mwanahistoria na filosofa, alielewa walikuwa wanamaanisha nini, kwamba reli ya Tanzania kwenda Zambia kwamba inapaswa ipite Zanzibar, maana kwamba walikuwa wana interest na Zanzibar. Unataka reli, tuachie Zanzibar. Tuachie Zanzibar. Na kwa nini Zanzibar? Zanzibar ina siri yake. Ukisoma kitabu kinaitwa The Monsoon. The Monsoon inaeleza kwa nini Zanzibar. Zanzibar inaangaliwa kwa jicho jingine, na kama yatakuja kutokea machafuko baadaye ya Tanzania, basi machafuko yatakuja kuanzia Zanzibar, kwa sababu Zanzibar is a strategic place. Na kwa makadirio ya mbali ya wachumi wa ulimwengu wanasema pindi ifikapo miaka 2050, karibu 60% ya biashara zote ambazo zitakuwa zinafanyika bahari ya Hindi zitafanyika Tanzania, kwenye uwanda huu wa Tanzania. Kwa biashara nyingi zitakuwepo hapa. Na ukiangalia China, ile Silicon Route yao inahusisha maeneo ya bandarini huku. Kwa hiyo Bagamoyo, Dar es Salaam, Zanzibar, baadaye ndio itakuwa the hub of the future. Kilwa, it will be the hub of the future. Kwa hiyo we are in a very good strategic position. Kwa hiyo watu wote wa China wanataka ili eneo, Amerikani wanataka ili eneo, Waarabu wanataka ili eneo, Wahindi wanataka ili eneo. It's a very strategic place. Kwa hiyo watu wameshaangalia miaka 100 inayokuja. Na unaona kama tutafanikiwa kujenga hiyo SGR hapo katikati, tutakuwa tuna uwezo wa kuunganisha bahari ya Hindi na bahari ya Atlantic bila kupitia huku rasi ya Tumaini Jema South Africa. Kwa hiyo tutakuwa tuna njia fupi zaidi hapa, njia fupi zaidi hapa. Kwa hiyo going forward, what I'm trying to say here kwamba ni lazima tuwe makini. Mwalimu alinyimwa teknoloji hiyo kwa sababu watu walikuwa na interest zao hapa. Na pia jambo jingine la kutambua, Mwalimu alipokuwa anatafuta teknoloji ya viwanda, textile industries na viwanda vingine vya vipuri na kutengeneza vyuma na kutengeneza mashine, alikosa. Lakini Mungu saidia, alimpata rafiki yake mmoja kutoka nchi fulani nisingotakiwa kuitaja. Sasa yule walikuwa ni rafiki walioshibana na mwalimu, akamwambia jambo nalolitaka ni jambo la hatari, hakuna ulimwengu unaoweza kukupa, lakini wewe ni rafiki yangu, nitakusaidia. Chagua vijana. Mwalimu akaenda jeshini akachagua vijana, miongoni mwao ni wakina injinia Simba Kalia. Wale vijana wakawa wanapelekwa hiyo nchi, hiyo maporini huko, wanakwenda kufundishwa technology know why, wanakwenda kufundishwa ufundi technology know why. Why? Because the world was not willing to share with them. Mwalimu alimpata huyo rafiki. Sasa walipofika kule mafunzoni, huyo rafiki yake mwalimu ambaye alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri akawaambia kwamba mimi nitakwenda kuwafundisheni namna ya kuunda. Kuna tofauti kati ya kuunda na kutengeneza. Kuunda unakitoa kitu kutoka kwenye hamna mpaka kinakuwepo. Kutengeneza unarepea repea. Yeye akawaambia nitakwenda kuwafundisha kuunda, nitawafundisha kuunda gari. Akasema si kwa sababu mnahitaji gari, lakini kwa sababu ya umuhimu wake. Wale vijana wakaanza kupatiwa mafunzo kuanzia kuchora, wakafundishwa mambo ya engineering, na kikubwa zaidi kwenye ile technical know-how wakafundishwa mpaka reverse engineering. Yaani kama injini unaweza ukaivunja vunja, ukairudisha, ukaiweka huku, ukaipeleka vile. Siri zote wakawa wameelekezwa wale vijana. Na hatimaye waliporudi nyumbani, to cut the long story short, ndiposa yalitengenezwa magari kama mtakumbuka, ya amphibia, magari lapita paka chini ya maji, magari ya nyumbu yale yalitengenezwa na Watanzania. Na kuna kipindi umoja wa mashirika ya ndege duniani yalikuwa yanataka kufunga Julius Nyerere International Airport kwa sababu ya sabotage. Unajua si tulikuwa very stubborn kwa kigezo kwamba hatuna magari ya kutosha ya zimamoto na magari mengine mengine pale airport, lakini kwa kumsaada wa mainjinia wetu tukatengeneza magari mawili. Sasa yalikuwa yanahitajika 8. Sasa hawa ma-imperialist walipoona tunatengeneza magari wakasema watatupa msaada, na kwa sababu ilikuwa ni gharama kubwa sana kutengeneza magari, tukaukubali ule msaada. Kumbe ilikuwa si msaada, ilikuwa ni njia ya kutuduaza tusiendelee kutengeneza magari. Lakini mainjinia wetu wanasema walikuwa na uwezo wa kucompete. Lakini mzungu ni mtu mwerevu sana, akaleta msaada, hatimaye tukaacha kutengeneza magari. And that became the end of the story. Lakini maengineers wanasema tulikuwa tuna uwezo wa kucompete na wazungu katika utengenezaji wa magari. Sasa mzungu anapokupa, wakati mwingine anapokupa dawa ya meno ujue amekusha kukutoa jino, au anapokupa mswaki uwe na uhakika atakutoa jino. Kwa hiyo ndio hicho kilichotokea. Na historia ni ndefu, lakini going the kuwa nationalist and nationalism and Pan-Africanism, there is no absolutely, there is no other, there's no other way. We must go that road. Hiyo njia ina miiba sawa, ina mbigili sawa, wengi hawaifikii sawa, lakini that is the only way to take us to the promised land. We must go through the Jordan River. We must go through Bahari ya Shamu. We must make sure that we overcome the wall of Jericho to get to the promised land. Easy? It is not easy. Do we have option? No, we do not have option. We do not have option. We must go that way and we must be prepared, brothers and sisters. Thanks.